Haya, Kilifi, Marafa, Magarini, kamna utu sindadze ache ache hoya alume huo. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi nikiwa hapa Magarini nakaa hapa na naangalia vijana na nasikitika sana baba. Nasikitika sana kuona vijana hapa wameonyesha talanta za hali ya juu sana, lakini tunaona vijana hawa wanaambulia patupu, na yote ni kwa sababu ya yule Fidhuli Matambara aliyetunyang'anya uongozi wa taifa la Kenya. Lakini twasema Wamijikenda wasema kuziriaria nkudzi kato, kudzi kuya kuya nkudzi kato. Leo tuko hapa kufanya registration ya chama cha Chungwa, chama ambacho kitakomboa taifa la Kenya, chama ambacho kina mwanaume mmoja, mwanaume huyu ambaye amejitolea maisha yake yote kukomboa taifa la Kenya. Baba Raila Amolo Odinga, you are our Moses of today. Wewe ndio Moses wetu wa leo. Na ukiwa hapa Coast, ujue Gideon Mung'aro yuko chonjo na Kilifi County. Ameshikilia. Na nikupongeza sana Gideon, uliwafikiria watu wa Marafa, ukaleta maji Baricho. Saizi unataka kuweka level 4 hospital na uweke pia zile kabro. Hawa watu wa Marafa Magarini waangalieni kwa jicho la huruma, kwa sababu wameteseka kwa miaka mingi sana. Sisi tukiwa kule Mombasa County tuko na 001 Abdulswamad Sharif Nassir aka Mwana Mwema. Wapi nduru wa my governor? Nataka niseme huyu rais alituambia ya kwamba alipotangazwa na Koome ya kwamba yeye ameshinda, na sisi prayer zetu zikaambiwa ni hot air, ni wild goose. Akasema judiciary iko sawa. Mbona sasa kina Waramba mwasema judiciary haifai? Kumbe mkuki kwa binadamu utamu, lakini kwa mnyama, kwa nguruwe utamu, lakini kwa binadamu uchungu. Basi vile kilivyompata Ngwena na kiboko kitampata, hata nyinyi pia kitawaramba. Na mimi nataka kuambia judiciary, hata kama mulifanya mkutano na mukazungumza, you are an independent body, and because you are an independent body, sheria ni msumeno, yakata mbele yakata nyuma. Tuangalieni sheria na muweke ruling zile ambazo zitasaidia taifa la Kenya. Leo tunaambiwa tunalipa housing levy. Nauliza watu wa Magarini na Marafa, huku kwenu nyumba zajengwa wapi? Hapa kwenu nyumba zajengwa wapi? Haya, kwa hivyo vibarua vya mjengo mtavipata wapi? Kwa huyu daktari aende akafanya kazi ya mjengo? Kwa huyu nasi akafanya kazi ya mjengo? Kwa huyu mwalimu wa darasani akafanya kazi za mjengo? Ruto, utatengeza ajira na industrialization, ama utakuwa na mshenee huwa kila saa kusema oh, watafanya kazi, wataenda kwa mjengo? Mbona mwanao Charlene afanyi mjengo? Mbona yule mwanao Kiptui afanyi mjengo? Jamani, ukiangalia wako angalia na wa mwenzio. Hii nchi tumechoka baba. Siku hizi watu hawanunui unga wa kilo 2, watu wanunua kile kiji mobile. Mwakijua kile kiji mobile? Hicho hicho ndio kinaweza kufidia familia ya watu 10 kwenda mbele. Tumechoka sana baba. Tunakuambia baba, sisi tuko ngangari. Na nimwambie Hari Kombe, Hari Kombe, wembe uliowanyoa wakati wa Mutengo alipokuwa Ali Hassan Joho, tukiwa na sisi na tukiwa pia na Abdulswamad na viongozi wengine wa Kilifi County hapa, tulichora mchoro, walikuja na miji pesa, wakaja na security, lakini tukawatia maji, tukawaramba. Kwa hivyo hapa Magarini, hata kama watakuja, wembe ni ule ule, tutawanywesha na tutashinda hiyo kiti.
Asante.
Kwa hivyo usijali, ujue kwa komando wa baba Raila Amolo Odinga tuko chonjo na tuko imara.
Asante. Asante sana mama. Sauti ya Simba jike yule.